Hapa ni Ronald Ngala, mojawapo ya viwanja ambapo Waislamu wametekeleza ibada maalum ya swala ya Idul Fitri, hii ikiashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walifika kwa wingi, wakubwa kwa wadogo, wanawake wakiwa nyuma yao kwa ajili ya swala hii. Awamu hii Waislamu waliruhusiwa kufanya swala ya pamoja japo wakizingatia masharti ya kuzuia maambukizi ya COVID-19. Ingawa hivyo, Waislamu Kenya waligawanyika, kundi moja likiswali hapo jana, wengine wakifuata agizo la Kadhi Mkuu Kenya Ahmed Muhdhar. Hili limeibua maoni mbalimbali.
Hii mambo ya mgawanyiko ya masala ya mwezi lazima iangaliwe, kwa sababu leo Waislamu wengine wanasali na wengine bado wanafunga.
Ujumbe kwa ndugu zetu Waislamu ya kuwa tuzidi kushikamana, tuwe na umoja, kwa sababu tukiwa na umoja basi hata wale viongozi pia huwa wataifanya kazi yao iwe rahisi.
VOA imezungumza na baadhi ya waumini kupaya maoni yao kuhusu Ramadhani hii.
Wallahi nawatakia kila la kheri, Eid Mubarak kwa Waislamu wote wa ulimwengu na waloko Kenya, na inshallah Mwenyezi Mungu atuondoshe maradhi haya, inshallah atuepushe kwa kila mazito yote inshallah.
Mwasikitisha, mwaka jana alikuwa hatukupata nafasi hii, lakini safari hii alhamdulillah, Bwana Uhuru kidogo akatulegezea kidogo, tukapata nafasi tukaweza kukutana kama hivi, maanake ilikuwa tukukutana tena mwaka jana ikawa haina raha, lakini safari hii alhamdulillah.
Twafurahi alhamdulillah, Ramadhani hii imepita vizuri. Si ukifananisha na mwaka jana hatukupata fursa ile ya kutangamana na kufanya ibada, lakini alhamdulillah safari hii tumeweza kufuata masharti.
Waislamu kote duniani wamehimizwa kuwa pamoja. Mbunge wa Jomvu Badi Twalib akihimiza uwiano katika mataifa ya Afrika Mashariki.
Rwanda, huwa wanatoka Burundi, huwa wanatoka Uganda. Hakuna mahali popote pale ambapo tuwaweza kusema kuwa watu wanatakana wawe wataweza kuachana. Tukiangalia ndugu zetu kama wale ambao wako Kongo, batoto ba Kenya na batoto ba Kongo bote ni batoto ba Mungu. Kwa hivyo tunafaa kuishi population yote kuwa kama kitu kimoja.
Baada ya kukamilika kwa swala muhimu ya Idul Fitri, Waislamu wanatarajiwa kujumuika baadaye mwakani kwa swala muhimu ya Idul Adha. Kwa niaba ya VOA tunawatakia Waislamu wote kote duniani Eid Mubarak. Salma Mohamed, VOA Mombasa.